Wiki iliyopita nilikuletea story kumuhusu Asake na baba yake pamoja na binti yake Zinat. Ikiwa hujasikia story kidogo tu nitakupa, kama utahitaji zaidi utarudi kwenye video zetu zilizopita. Wiki iliyopita nilikuwa nakuletea story kwamba baba yake Asake ambaye ana shida za kiafya akiwa anaonekana amepooza, lakini pia akionekana anaishi maisha ambayo anahitaji sana msaada, aliyekuwa ya kijana wake kuwa na maisha mazuri na kuwa star kila kona ya dunia, lakini hajibu meseji zake wala hampigii wala hampati kwa muda mrefu kidogo. Lakini pia ilionekana Asake amemtelekeza binti yake Zinat mwenye umri wa miaka 11, ikiwa hawasiliani naye wala hawajibiki kama baba. Sasa inaonekana kelele za wa Nigeria pamoja na baba yake Asake zimemfikia na hatimaye Asake ameanza kumsaidia baba yake. Nikianukuu maneno ya babake Asake alipokuwa akiulizwa, amesema Asake ameanza kutimiza majukumu yake kwangu kama mtoto wangu. Asake ameagiza watu wanitafutie nyumba ya kununua kwa ajili yangu iliyo karibu na kisiwa, na kwa saa 24 zilizopita tayari wamekuwa wakitafuta nyumba hiyo. Tumemaliza tofauti zetu, hakuna tatizo tena kati yetu. Pia atahakikisha anamtunza mtoto wake Zinat kikamilifu pamoja na kugharamia bili zangu za hospitali. Tatizo pekee nililokuwa nalo na mwanangu Asake ni kwamba hakuwa akiongea nami kwa muda mrefu na hata hakujali kuhusu mimi. Kinachoniumiza ni kwamba mama yake hajawahi kumsukuma Asake kuulizia kuhusu hali yangu na kushughulikia mahitaji yangu. Baba wa Asake ambaye hivi karibuni aliibuka kudai hapati msaada kutoka kwa mwanaye Asake ameyasema haya. So ni jambo zuri kwa familia inaporudi kuwa sehemu nzuri, lakini pia tunapoona kijana Asake ameamua kusimama kwa nafasi yake, ijapokuwa alisema huwa ni mtu ambaye anasaidia, anahakikisha mzee anakuwa vizuri, lakini wao wanachukulia msaada wake kama sehemu ya kumfanya yeye achukie hata kufanikiwa na vitu kama hivyo. Una maoni gani kwa hili lililotokea? Lakini pia najua kwa Bongo tumeona wasanii kadhaa ambao inaonekana hawako sawa na baba zao, wengine hawako sawa na mama zao. Ni msanii gani ambaye unatamani aweke mambo sawa na baba yake au mama yake au mzazi wake, warudi kuwa sawa na aweze kumsaidia? Kwa sababu unajua mwisho wa siku wote tunakosea na ni vyema kusahau. Hata maandiko anasema samee mara ngapi huko. Nadhani itakuwa vizuri zaidi ukiandika kwenye comment hapa chini, lakini pia kitu cha kutokusahau ni kuhakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu Mtitu Media kila wakati. Chao.